Ya video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Diamond Platnumz akiwa na msanii mwenzake ambaye ni JUX na watu kadhaa ambao walikuwa wameambatana nao. Video hiyo bana inaonyesha jinsi gani ambavyo wamenusurika kifo wakiwa ndani ya lifti. Star wa muziki Afrika Diamond Platnumz ameweka wazi kunusurika kifo kwenye lifti akiwa pamoja na JUX na watu kadhaa. Diamond ameshare video namna tatizo lilivyotokea wakiwa kwenye lifti hiyo na kuandika, siku ya leo mimi na JUX na wenzetu kadhaa tumenusurika kifo kwenye lifti. Ndugu zangu wenye majengo marefu yenye kutumia lifti, jitahidini kuzifanyia service hizi lifti zetu ili kuepusha madhara kwa wananchi. Hayo ndio yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz, kisha akaweza kushare moja ya video hiyo ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Video yenyewe ambayo nimependa nikusogezee muonyesha Diamond Platnumz akiwa amejaa na wasiwasi huku kifo kikiwanyemelea ni hii hapa.
Elevator. Thank you.
Basi bonyezeni emergency hapo eh.
Please press the service key and exit the elevator. Thank you.
Wache wache.
And exit the elevator. Thank you.
Alokii
The elevator has gone out of service. Please press the service key and
Mambo haya.
Sema elevator imeisha service.
Nipe mpande ipi?
The elevator has gone out of
Kwa nani anajua mambo ya mjengo aje ndugu yangu? Kwa sababu hadi hapa sasa hivi inaonekana tuko chini hapa. Imeshuka chini zaidi.
exit the elevator. Thank you.
Business. Wapigeni simu watu wa nje kwa wakaambia wale watu. Sasa Felix Sasa mimi niko ndani.
Service key and Thank you.
Nimenasa kwenye lift kuomba msaada.
Gone out of service.
Nimenasa kwenye lift kuomba msaada.
Exit the elevator.
Kijoto nakisikia sasa kinaanza kuja linakufa bila hewa humu.
Nasa,
Kwa ujenge kwa mbaya nini? Ingekuwa tuko floor ya 6, tumepanda hivyo tunataka kushuka. Ilikuwa inarudi. Sasa floor mbele.
Pande yani mnashindwa kufungua mlango.
Kushuti muda huu. Jamaa vipi tena? Yuko mtu kweli?
Yupo mtu.
Gone out of service. Please press the service
Shida ipo kwa sababu haijafunguka bado.
Thank you.
Oya, dada.
The elevator has gone out of service.
Lazima kabisa.
Bwana ukuaji lazima
Bora location za baharini.
Namba
Anasemaje jamaa?
Tajiri.
Kuna joto sasa huko. Kuna joto huko, watu vipi huko? Oya.
The elevator has gone out of service.
Huku Ishaanza kuwa huku, watu hawezi kuhema.
Atoka wapi?
Kuna joto hamna upepo huku.
Iwashe basi.
Please press the service key and exit the elevator.
Kawasha.
The elevator has gone out of service.
Usipeleke juu.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo na maoni yamekuwa ni mengi sana. Watu mbalimbali wameandika maoni yao huku wengine wakiwatakia pole, wengine wakizungumza hiki, wengine wakisema lile. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya comment. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hata mkinusulika kifo, kifo kipo pale pale, siku hazijafika tu, Mungu anatuchelewesha tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba ushamba tu unawasumbua. Lakini huyu akaja akasema kwamba nadhani Baba Levo ndo alikuwa kwenye hali mbaya zaidi hata waliokuwepo kwenye lifti. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba kifo mchezo, akaweka emoji za kucheka. Acheni drama, yani mjazane akili za pombe halafu mseme kifo hapo uzito umezidi, kila lifti na kilo zake zikizidi inagoma, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba namuona Baba Levo anamkumbatia mume wake kwa furaha sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba natamani niamini ila sio kwa Mwambino. Lakini huyu akasema kwamba do, pole sana, shetani kashindwa jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba aisee, wasije kumuua huyo Mondi wetu, maana hiyo ni nembo ya taifa, anategemewa kila sehemu ndani ya hili taifa. Allah ampe maisha marefu inshallah.
Lakini huyu hapa akasema huyo Baba Levo ndo anakumbatia mwanaume mwenzake, yupo kifuani, kifua wazi kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba bosi wenu amebaki kuachana na JUX, ametoa nyimbo zake mbili zimebuma, amebaki kujifariji kwenye nyimbo ya JUX. Inafikirisha kidogo jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Israeli alikuwa anapiga misele hapo jamani. Lakini huyu akamtagi Diamond Platnumz akasema kwamba kukaa kwenye lifti sekunde 50 unasema umenusurika kifo, utaweza kukaa motoni kweli wewe? Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond Platnumz baki tu baki hadi 2097 on trending, JUX was second. Lakini huyu hapa Baba Levo, lakini punguzeni masihala basi, hizo ni zaburi za Allah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna msenge hapo baada ya kupona anatukana kabisa eti kumamake, lakini mbona vita imekuwa kali sasa hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ni sumu, ulitaka kumuua simba wetu, kipua nisikukamate, hii dunia tutaonana. Lakini pole sana Diamond Platnumz, lakini Mungu sio labda watu wananusurika kifo, nyie mnasema kiki. Alikiba na Marioo wamewaombea sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba ila Baba Levo ndio nini hicho kumfanyia bosi hivyo. Lakini huyu akasema kwamba mkifa tuachane nayo hiyo make. Baba Levo kaona isiwe tabu, bora tu amkumbatie mme wake. Mnajikuta mnyie mko karibu na kifo. Madhara ya sumu yao hiyo. Lakini huyu hapa kuja akasema kwamba ujanja wote lo, kumbe mnaogopaga kufa jamani. Good morning. Lakini drama his nurses, kifo gani? Kukwama kwa lifti tumezoea hizo. Swala hilo ndo limewasumbua eti nanusurika kifo. Watu wanaona kama ni kitu kidogo ambacho Diamond Platnumz alilalamika sana, wakawa wanapiga simu nje kuomba msaada ili waweze kusaidiwa, lakini kwa sababu Mungu alikuwa upande wao waliweza kusaidika na wakatoka wote salama. Kuna wakati walikuwa wanalalamika, wanadai ya kwamba hewa hamna hewa, kuna joto kali mle, lazima pawe na joto kwa sababu ni sehemu ndogo, alafu kuna watu wengi, hamna hewa inayoingia. Wakati huo lifti mizima ile inatumia umeme. Da, mambo kwa kweli lazima yawe mengi mengi kinoma noma. Poleni sana Diamond Platnumz na msafara wako huo, ukiwa na msanii mwenzako JUX na watu ambao mlikuwa mmeambatana nao kwa kunusurika na kifo. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.